Katika malengo makubwa ya dini ya Uislamu ni kuwakusanya Waislamu kuwa kitu kimoja na kuwaweka pamoja na kushikamana katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala: وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. Allah Subhanahu wa Ta'ala amkumbusha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam neema kubwa ya kuzikusanya nyoyo za masahaba wake ambao ndio waliomnusuru mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa kitu kimoja. Waalafa baina qulubihim, Allah Subhanahu wa Ta'ala akazikusanya nyoyo za masahaba kwa iman waliokuwa nayo na kwa Uislamu aliyomtumilizia nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni kama watu wenye nyoyo zao zote ni kama moyo mmoja. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, lau kama ungelitoa vyote vilivyoko katika ardhi katika mali, huwezi wewe kuunganisha zile nyoyo za masahaba wako. Walakin Allah allafa bainahum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaunganisha baina nyoyo za masahaba. Wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Allah pia akawakumbusha masahaba, kumbukeni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala alipowajalieni nyinyi kuwa kitu kimoja, mkawa ni ndugu, baada ya kuwa kabla ya kujiliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mlikuwa ni maadui baina yenu. Aus na Khazraj walipigana zaidi ya miaka 40, kila wakati vita vikizuka. Allah subhanahu wa ta'ala akawatumilizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Uislamu. Allah akawakusanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa kitu kimoja, kana kwamba hakujapita baina yao uadui. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wamehimiza sana na kutaja fadhila la watu kukusanyana na kusuluhisha yaliyoko baina yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja fadhila kubwa ya kuleta islah. Leo lau kama utatizama katika majumba yetu, ni wangapi katika watu ambao ndugu moja lakini pengine hata salamu hawajibizani? Ni wangapi katika ndugu zetu Waislamu katika majumba yao wamekatana kwa ajili ya mambo ya kidunia ambayo hayana maana yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza kuleta sulhu baina ya watu, akahimiza kuziunganisha nyoyo za watu katika haki aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أدلكم على درجة أفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ الإصلاح ذات البين ni bora zaidi kuliko nawafil alibadat, kuliko ibada za sunna katika saum na ibada za sunna katika sala na sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba wake, je, nisiwaelekezeni katika jambo ambalo daraja yake iko juu zaidi kuliko saumu za sunna, kuliko sala za sunna, kuliko sadaqa? Qalu bala. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia ndiyo. Qala islahu dhati albayn wa fasadu dhati albayn alhaliqa. Rawahu al-Imam Abu Dawud wa sahahahu al-Allamah al-Albani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza amali hiyo bora, islahu dhati albayn, kusuluhisha yale yaliyoko baina yenu. Ni katika tabia ya mwanadamu kuwa wakati mwingine yatokea akakosana na ndugu yake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili akalihimiza la kuleta sulhu baina ya watu ili kuziregesha zile nyoyo zikawa pamoja. La khaira fi kathirin min najwahum Illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza minong'ono. Hairuhusiwi kwa watu wawili kunong'onezana pasi na yule watatu, lakini akaruhusu katika mambo makubwa ya kheri kama haya, illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Katika yale aliyotaja ni kusuluhisha baina ya watu. Ukawa Muislamu ni chanzo cha kuunganisha nyoyo za watu, ukawa ni chanzo cha kuunganisha baina ya ndugu waliokosana, baina ya marafiki waliokosana. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akaliamrisha hili jambo kwa sababu ya uzito wake. Bali ukiitizama sheria ya Uislamu utakuta kila kilichoamrishwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kina mafungamano katika kuunganisha nyoyo za Waislamu.